Zaidi kama kwa yule ambaye alikuwa hajui, tuko live right now kupitia East Africa Radio pamoja na East Africa TV right now ndani ya Friday Night Live.
Oh yeah! Chep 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 chep. Na tuko na Yammy.
Tuko na Yammy.
Sasa kwani umejibana bana hivyo rafiki yangu, hata tuone vile vitu tunavyopenda Instagram, mwili mzuri.
Wewe
Hebu
Au, asante.
unamkubali mpaka basi. Ongea kwenye mic vizuri sana.
weka mic.
Mimi nakupenda yani mpaka basi. Kwanza nilivyomuona tu kwanza nimefurahi, una sauti
Wewe unampendea nini?
Oh, thank
nzuri, unajua kuimba.
Unaona sasa mambo.
Mi nakufuatilia sana, ila hata nikiweka ile nini zangu video zangu hata
you.
Zile za TikTok ma stories lazima uweke nyimbo za
za
Ambazo anacheza nyimbo zake.
Jamani.
sana challenge zile,
Nakuwa sioni, si unajua zinakuwa nyingi.
Ya, yani hata usipoona yeye anapenda sana kufanya na.
Ile ni love.
Lakini nashukuru, asante.
Lakini mimi kilichoniuma
usijali.
Unajisikiaje ukikutana na shabiki na
Najisikia furaha sana, napata watu wa kuni.
Yaani huwezi kuamini, naanza gym mpaka nipate huo mwili wako.
Ui.
Sasa mbona anauficha hivi?
Ah ah.
Au
Na wewe nyimbo zinaku
Tibwe.
Sana.
Nisikia?
Au Yammy ni mjamzito?
Hapana.
Sidhani.
Ha?
Nimeamua tu leo kujistiri.
Ameamua.
Sasa unajistiri vipi bwana? Unajistiri bwana, mimi namuona Instagram kitumbo kizuri kishepu, jamani kwenye live leo ndio nilikuwa kangu nilikuwa nasafisha macho.
Atakuwa alikuwa anaenda kwenye shughuli. Lifetime. Hatari sana. Kwa tuje kwenye lile swala letu sasa.
Au akae.
Kaa relax, relax maana mahakama kuu ya burudani.
Tutakutangulia. Sababu ni mahakama kuu ya burudani.
Ndio ule muda sasa jamani.
Kesi kadhaa mbili tatu zitasomwa hapa au bwana.
Yes, na hukumu zitatolewa hapa hapa.
Naam.
Mambo vipi lakini?
Fresh.
Muziki unakutreat vipi?
Vizuri.
Ni vile ulivyokuwa unategemea?
Yes, hapana. So sana lakini unajua ukiwa kabla hujaingia unakuwa na mambo mengi unakuwa unayatarajia.
Hapana, sio sana.
Afu ukishaingia unajua kumbe kuna vitu vipo tofauti kidogo.
Kipi ni kikubwa zaidi? Watu wanaku backlash au watu wanaku appreciate? Kipi unakipata zaidi, hatred au love?
Yeah. Nadhani love ni kubwa kuliko haters. Yeah.
Na mapokezi ambayo wewe ulikuwa unayatarajia ndio yale ambayo unayapata, au bado watu wanakuona kama vile yani usingekuwa Nandy si nani huyo, angetoboi.
Yule si asingekuwa labda bidada
Mapokezi ni makubwa, nashukuru Mungu. Na
Hata ungekuwa mwenyewe tu kwenye haso zako pia bado ungeweza kufanya vizuri bila hata kuwa na ule msaada wa Nandy au nani.
unajua Nandy ana nafasi yake kwangu kubwa tu, lakini mimi mwenyewe pia ningeweza, kwa sababu Nandy amenijua tayari, mimi nilikuwa nishajulikana huko TikTok.
Uko ushaanza
Yeah, na yeye ndo
mtandaoni huko.
ya
aliniona huko. Lakini pia ana mchango mkubwa sana kwenye mimi kutambulika kwenye jamii.
Bwana sasa mbona umuulize kwamba mbona uje wewe ni mzee yeye ni
Kwa nini sasa sawa ndio unamkubali, una appreciate.
na yeye mpaka upo kwenye hiyo recording label
Mbona kwenye Instagram yako hata uposti posti hata yeye aposti nyimbo zako?
au hata yeye labda apandishi kazi zako hivi, mna makubaliano gani?
Au kila mtu na Instagram yake kujijua.
Mbona tunaposti? Mbona mimi naposti kazi za bosi wangu nyingi tu? Kweli?
Hii kwa mfano hii ya leo iliyotoa hapa sijaiona kwenye Instagram ya Nandy.
Hii bado hajaposti, nadhani alikuwa busy busy kidogo kwa sababu Nice alikuwa ameachia hii remix.
Wewe unatoa mwenyewe bila yeye kuruhusu.
Anajua ameruhusu, lakini nadhani tu alikuwa yupo busy, amebanwa na majukumu, unajua tena na mambo mengi, familia, kazi, kwa maybe anasahau.
Hivi kuna muda huwa anakuambia usitoe kazi kwanza nitoe mimi?
Hapana, hajawahi.
Lakini kwa mfano unajua yeye ana nguvu kubwa kwa sasa hivi tu, unaweza kusema ni moja ya wale wasanii wale wakali wa kibongo bongo lakini anashindwa kukusogeza ujue, au ndio maana unajua kutoka kuna ugumu msanii kusimamia msanii mwenzie.
Ana push remix.
Mimi naomba Diamond Platnumz mheshimiwe.
Sana. Na Harmonize. Unajua Ibra mpaka sasa hivi huko pale.
Aheshimiwe na.
Alikiba. Nani?
Kila mtu aheshimiwe. Lakini hiyo ile kimwenye mwenyewe kukaa na unajua kuna ile unakaa na marafiki zako. Afu unaona da bwana, kwa mfano hapa tunapoongea Nandy kuna namba moja trending YouTube. Unajua zile na numbers nini? Asha Diamond analia DM. Umeona bwana? Hata wewe na mimi nije hata mimi akinidumbukiza kidogo na mimi naweza nikasogea hata dawa mimi sijaiona kwenye Instagram yako.
Kwa sababu da ya mwanzo nimeposti.
Hii hapa remix.
Ya hii remix ya Alikiba.
Hii ya remixes na mimi nilikuwa nipo busy na nyimbo yangu.
Na ulikuwa busy na project zako.
Kwa kumbe mtu ukiwa kwenye muziki inabidi uache, usiguse jambo la mwingine.
Kwani hapana, sasa ilibidi tu na mimi nijipambanie kwa nafasi yangu, kwa sababu bosi wangu hata nyimbo yake tayari ilikuwa ishakuwa imeenda.
Imeenda.
Kwa hiyo hata ningeipost mimi sidhani kama kungekuwa kuna impact yoyote.
Impact ipo. Usijidharau, wewe mkubwa.
Hivi juzi kati kuna interview ya Nandy kuiona. Kuna ugomvi kati yawe na Nandy, lakini kwa sababu The way anavyoulizwa ni kwamba kuna tatizo kati yenu.
Hakuna tatizo, ni changamoto tu ndogo ndogo. Unajua hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kila kazi ina changamoto.
Kwamba wewe una kiburi.
Hapana, sina kiburi.
Umeanza uchino, chino.
Hapana, ni changamoto tu za kazi. Yeah, hata wewe kazi unaofanya hapa nadhani kuna changamoto unapitia.
Ah,
Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
si changamoto zikiwepo. Changamoto zikiwepo hapa. Tunakaa tunaongea hivi.
Yaani tunajadili na yaendi hewani
Mambo yanaenda kama yalivyo.
Sasa ndio hivyo.
mpaka mashabiki wanayaona.
Ndio hivyo.
Bwana wewe unapiga nyimbo mbaya, tunaambiana hapa. Bwana wewe nyimbo kali.
Lakini yeah man.
Hata bosi wangu aliniambia straight kabla ya interview.
Ulifanya nini mpaka ikafikia kuongea hivi?
Sio kikubwa nilichokifanya, labda tu ni mabadiliko kidogo anayoyaona kwangu.
Ndio hicho tunataka kujua ili tuone kama like okay mahakama kuu inasema hapo hiyo.
Labda kwa sababu nimeanza kukua, nimeanza kujua vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui mwanzoni. Unajua ukiwa unaanza kusainiwa, kama kwa mfano kipindi kile mimi ndo nimetafutwa na Nandy, nilikuwa na pressure. So unajua umetafutwa na msanii mkubwa alafu ni siku nyingi unahangaika utoboe. Kwa kuna vitu vingi huwezi yani wewe unachotaka ni mambo yako yafanikiwe tu, unakuwa huangalii chochote.
Au ulikuwa hujasoma hata mkataba?
Subiri, anaendelea. Subiri kamwache.
Kwa sasa kuna vitu sasa hivi nimeanza kujifunza na vijua, kwa hiyo inabidi nimuulize bosi, mbona kuna hiki na hiki, mbona hivi na hivi sielewi. Sasa vile ninavyokuwa ninauliza maybe inakuwa kama ya
Unamkera.
Unamkwaza.
ananiambia nani anakushauri, mbona sasa hivi umekuwa hivyo? Ya kwa ananiambia usishauriwe hivyo.
Umeota mapembe.
Kwa nadhani tu ni hayo mabadiliko ndo hayo yapo.
Ndio yale mambo naenda kumwambia producer, wewe unazengua, mbona mimi sifungui kipindi? Acha nifungue mimi kipindi. Mbona mimi sileti wageni, wao uone unaleta wageni.
Bwana mbona nimekupa huu mtatu?
Mbona mgeni huyu nikisema nimlete wewe unamkataa?
Mbona yule kama yule mbona wako sawa tu.
Yaani leo una bahati mbaya sana.
Kwani mimi sina bahati mbaya kwenye maisha yangu.
Leo una bahati
Samahani please. Niwie radhi kwanza, niwie radhi.
yani sija
Amwi radha kusema na bahati mbaya nini?
Tengua kauli.
samani.
Ana bahati
Hapa haya
Sema nina bahati nzuri.
mbaya nini?
anangoja elezee.
Sema
Sija yani
Au wewe usijali, wewe sema.
hata kama lakini
Wewe usijali, wewe elezea
aya.
tengua kauli please.
tu wai kwa leo.
Tengua kauli.
Ashatengua kauli, tumemtengulisha.
Hajatengua, sijamsikia.
Aya sawa.
Sema nina bahati nzuri kwanza.
Una bahati nzuri sana kukutana na watu ambao wanakupenda.
Okay, thank you.
Ndio maana tunakuuliza maswali mengi.
Sawa, haina shida.
Ndio yani ndio nilivyokuwa namaanisha.
Yaani anamaanisha kwamba leo umekutana na
Ah, okay.
Yani
watu ambao
Umekutana na mashabiki leo.
tumekutana na mashabiki zako tunakupenda.
wanatamani kujua.
Na wewe ni shabiki wa Yammy pia?
Before namuona hapo nje.
Shika mic, chukua mic, chukua kinini?
Hebu sema, shika neno.
Namuona hapo nje, kwa kweli nilikuwa nahisi kama Yammy.
Kisemea.
Unajua kwenye mitandao namuona tofauti. Sasa baada nimemuona hapa
Mtandao
Kwenye mtandao
nikaona
anaonekana
unanionaje?
Hapo unamuonaje na
mkubwa live.
no, kwenye mitandao namuona ni mtu fulani ambaye mavazi aliyovaa leo ni tofauti ambayo nilikuwa namuona. Kwa hiyo wakati nimefika pale namuona, natamani kumuita Yammy. So baada ya kuniuliza nimependeza, nikamwambia yeah, Yammy umependeza. Hapo ndo nikaamini kwamba ni Yammy.
Ni yeye.
Hapo sijakuona. Hebu simama uje umuulize kwa huko na. Hebu njoo simama kwa huko.
Akae karibu yeye.
Yammy sogea huko. Hebu njoo kidogo tu umuulize Yammy. Kaa umuulize Yammy hapa. Kaa umuulize Yammy hapa vizuri.
Kweli mahakama kuu ya burudani.
Oh yeah!
Especially me, Yammy nakupenda.
Asante.
Kuna nyimbo yako moja ambayo ishawahi kuniliza.
Isogeze mic karibu.
Oh, pole.
Ishawahi kuniliza.
Kwa nini nilikuuliza?
Usogea basi hapo kupata.
Wakati anatoa hiyo nyimbo nilikuwa nimeachana na mpenzi wangu.
Nampiga mgongo.
Oh, pole.
Mmerudiana kwa sasa hivi.
Ya nao nipo naye kwenye mahusiano.
Yule yule au mwingine?
Yule yule. Lakini ilikuwa ndo nyimbo zako zilikuwa za kumbembeleza. Anytime TikTok naweza nikashika picha yake nikasikiliza nyimbo yako yote ya mapenzi, then
Oh.
Jamani.
nikamuonesha. Lakini nakupenda.
Asante, nashukuru.
Unajua kuimba, una sauti.
Shukran.
Ila mimi nilikuwa napenda uongeze uchangamfu.
Thank you. Jamani.
Amepoa.
Umepoa. Yaani tukisema kweli kwenye mitandao kwa watu wengi wanasema Yammy anaimba vizuri lakini Yammy amepoa. Ni kweli umepoa kwa sababu tunakupenda, ndio maana tunakwambia kweli umepoa.
Ana eka eka.
Ngoja
Sawa,
Ongeza.
tutakaa
nitalifanyia kazi.
Meneja amesikia?
na meneja.
Meneja kama umesikia.
Tutengeneze mavitu.
Nataka Yammy achangamke.
Alafu umechangamka na unaonekana.
Nichangamke niwe kwa mfano, hebu nipe mfano niwe.
So, yani we ni msanii, we ni brand.
Yaani tunataka tukiingia kwenye Explorer ya
Tukuone kidogo eka eka kidogo eka eka.
Yani
Instagram pale tukuone pale.
Kama ambavyo tukionaga zile picha za kitovu kinatokea tokea hivi zile.
Oya, sikiliza kwanza kwa wale wapenzi
we ni brand.
Sawa.
wote wa soka. Na jambo lao.
Ah, mambo ya kabumbu. Hata.
Tunakutana Goba njia 4 pale. Umeelewa?
Ah, ile Savoy pale.
Kwa Joe S Goba pale, yes.
Uje mimi kwa okay.
Subiri basi. Joyce Lava Goba pale tunapokutana Jumapili hii hapa.
Ndio.
Umeelewa? Tarehe 11.
Kwa ajili makachero wote waende wakachill pale East Africa TV na pamoja na East Africa Radio.
Okay.
Tunaenda kuangalia sasa mchongo ukiwa unaenda mtanange ukiwa unaendelea. Timu yetu ya sports itakuwa pale.
Oh yeah.
EPL League moja kwa moja live kupitia pale.
Afu hiyo watu wanachukuaga mchele hiyo siku kumbe.
Of course.
Afu hiyo siku kuna mechi ya Manchester hiyo.
Unaona tupangia sasa.
Ah, hiyo lazima hiyo.
Ni Arsenal na Aston Villa kaka. Wewe
Hiyo tu peke yake.
West Ham na Arsenal, Aston Villa na Manchester. Hapo sawa, hapo umenikubalia.
Utaratibu wangu, utaratibu.
Ah, oya. Sasa sasa kunichanganya mimi sasa hivi. Kwa sababu na uhakika wa timu yangu lazima itoboe. Sasa wao wanataka kuniletea pressure sasa. Anyway, tukutane pale tuweze kuenjoy pale.
Oh. Yeah man, Goba bwana. Yeah man, yeah man. Goba njiani nini hapo Savoy.
Nizani.
Tutakuwepo pia.
Naam.
Bwana Tibwai, ujue huyu ni moja ya wasanii ambao walipata nafasi kwenda kutumbuiza kwenye ubalozi wa India. Desemba ile.
Yeah.
Hivi Kihindi unakijua au ilikuwaje kwaje mpaka wakakuchukua wewe?
Au amekalili tu ile nyimbo.
Au kama unajua Kihindi tuongee kwa sababu mimi ni najua Kihindi.
Subiri basi. Swali moja baada ya lingine.
Ah, ndio mimi nasahau.
Unampeleka spidi sana.
Basi basi kakangu basi.
Kwanza kabisa ningewa naimba Kihindi, sidanganywi.
Ni maneno sahihi kabisa.
Yaani ni kila kitu ninachokiimba pale ndo perfect, kipo hivyo hivyo. Yeah, kwa hiyo siwezi kwenda kuimba uongo, nitaenda kujidhalilisha. Kwa sababu pale ni Wahindi watupu. Unaimbaje vitu vya kijinga? Kwa lazima. Lakini pia Kihindi sio kwamba nakijua, hapana. Maneno machache ya kawaida tu ambayo yanajulikana na kila mtu tu na mimi najua.
Na wakati unatumbuiza pale ubalozini watu ile support yale Wahindi kwamba ile shangwe kweli kabisa kwamba naimba nachokiimba. Unajua kwa mtu anaongea Kiswahili alafu kuna Kiswahili fulani akisikia na Kiswahili cha 4.
Mimi naimba kabisa, mimi kwa kweli mimi acheni tu jisifie. Mimi naimba kama wanavyoimba wao. Yeah.
Ulijifunzaje funzaje hiyo?
Nadhani nimekuwa nikiwafuatilia sana ndo maana.
Valentine is coming. Mnaenda wapi wewe au umemwandalia nini mpenzi wako?
Mwenzie.
Wewe mwenzio wa ubani.
Sina hata mpenzi.
Acha bwana bwana, acha
Kweli?
Naimba nyimbo za mapenzi na una mpenzi.
bwana. Mwanamke mzuri hivyo mshikaji wangu.
Bado nasubiri inshallah Mwenyezi Mungu ata.
Unasubiri, wewe unapenda mwanaume aina gani kwa mfano wewe hivi?
Unasubiria nini?
Mpole, mstaarabu, anayejua kudekeza.
Aha. Aha.
Yeah.
Muonekano yani aweje?
Muonekano.
Mfupi na kitambi.
Viasi uangalie viatu.
Lakini yoyote, yoyote.
Pesa uangalie.
Hataki hayo mambo. Nataka mtoto watu aseme apenda hela.
Yoyote atakayenipenda vizuri.
Sasa mbona mimi hizo sifa zitaja mimi ninazo?
Nina swali hapo kwenye mpenzi.
Kama unazo?
Ah, subiri kwanza, samahani. Mimi nampenda bwana, sifa zitaja mimi ninazo.
Sawa.
Subiri kwanza. Mimi hapa nilivyoambiwa time yetu yairuhusu. Kwa hiyo mambo mnayotaka kuyazungumza kwa sasa.
Ah, tafadhali.
Right, tunakupa nafasi tambulishe ngoma right now tuweze kuicheki, lakini pia shukrani sana kwa kuweza kuja, umetisha kinoma. Hawa ndo mashabiki zako ambao umekutana nao leo, wanakupenda sana na wanahitaji mengi sana kutoka kwako ikiwemo uchangamfu.
Oh yeah. Sana. Yeah man.
Yes.
Nawapenda pia mashabiki zangu, lakini leo nimekuja kutambulisha nyimbo yangu mpya ambayo nimeachia leo, inaitwa Love Crazy.
Love crazy.
Ya, nimefanya na msanii kutoka Kenya, anaitwa Lexil. Tulirecord tulipokuwa South Africa, ilikuwa ni record camp.
Oh yeah.
Kwa mimi na yeye ndo tulirecord. Na wasanii wengine lakini.
Safi.